Miongoni mwa majambo makubwa ambayo mashabiki wanayasubiri kwa hamu ni lile jambo la iftar kutoka kwa Wasafi ama Boss Diamond Platnumz. Katika mwezi huu wa Ramadhani tumekuwa tukishuhudia watu mashuhuri na watu wenye majina makubwa makubwa hapa nyumbani Tanzania wakiweza kutoa sadaka zao za kufuturisha watu, lakini pia kutoa chochote kitu katika vile ambavyo wanakuwa wamejaliwa. Diamond Platnumz ni miongoni mwa mastaa wakubwa ambao mara nyingi katika misimu hii ya masikukuu pamoja na miezi maalum huwa ana kawaida ya kutoa chochote kitu ikiwemo futari pamoja na baadhi ya sadaka. Sasa Diamond Platnumz bado hajatangaza na ndo tunaona hivyo mfumo na mwezi mtukufu wa Ramadhan unazidi kujongea na kufika mbele zaidi, lakini hatujaona posti yoyote, lakini pia wala tangazo lolote kutoka katika kituo cha Wasafi FM ama Wasafi TV, lakini hata kutoka kwake mwenye Diamond Platnumz. Nini tutarajie? Kwa kuwa huu ni utaratibu wake ambapo kila mwaka huwa anafanya kwenye Eid pamoja na kwenye futari, pengine kwenye mwishoni mwishoni hivi labda Diamond Platnumz atafanya hivi, japokuwa ni kawaida yake kuweza kutoa swadaka, kugawana na masikini wengine kile kidogo ambacho amekuwa akinufaika ama akikipata katika kazi zake. So watu wanatarajia kuona makubwa kwa kipindi hiki. Diamond Platnumz kiukweli amebarikiwa, ni mshikaji ambaye ana moyo mzuri na roho safi, na mara nyingi tumekuwa tukiona namna ambavyo amekuwa akisaidizana na wengine katika majambo ya kijamii na kuweza kutoa misaada pale ambapo anakuwa amebarikiwa kupata riziki katika mishughuliko yake. Na so kitu ambacho nimekiona mtandaoni na nikaona nikuletee hapa ni mashabiki wamekuwa wakiuliza lini bwana Wasafi watafuturisha na ni lini Diamond Platnumz atatoa chochote kitu. Mimi naamini kwamba Diamond Platnumz hawezi kuacha ipite bure bure Ramadhani hii na akose kupata thawabu. Lazima atafanya jambo bwana. Simba hanaga dogo. So tusubiri tuone ni muda upi ama ni lini Diamond Platnumz atafanya swadaka yake ambayo huwa anaifanyaga, na of course vyombo viko wazi, taarifa bila shaka zitatangazwa na hata yeye mwenyewe pia atapost kupitia page yake kama ilivyokuwa ada yake. So mimi niseme tu kwamba kwa mashabiki ambao wamekuwa wakiuliza hivi wasiwe na hofu, kwa sababu hakuna taarifa rasmi ambayo ilishatoka, lakini kwa namna ambavyo tumezoea Diamond Platnumz anafanya, na of course yeye ni tajiri, hayo kwake sio masuala makubwa sana. Basi tusubiri tuone muda utakapofika Diamond Platnumz ni nini atafanya. Lakini pia tuambie kwenye komenti yako, nadhani Diamond Platnumz kwa mwaka huu atafanya makubwa yapi? Kwa sababu kila mwaka huwa anaongeza viwango na huwa anafanya kwa utofauti. Unafikiri mwaka huu itakuwaje? Tuambie kwenye upande wa comments hapo chini, lakini tuambie tetesi zozote, maybe kama ulishasikia chochote kutoka kwenye taarifa yoyote kwamba Diamond mwaka huu Ramadhan futari yake itafanyika vipi na atafanya kwa ukubwa kiasi gani. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.